Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani na wale ambao hawapo katika imani, basi tunasema amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima na ulimwengu kwa ujumla wake. Kwa siku ya leo tena mnaendelea kuongea na kipenzi wenu Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wetu wa Mwanza. Naam, awali ya yote, kabla ya kuzungumza chochote, mimi kama Mtanzania naipenda nchi yangu na nawakaribisha sana walioko nje ya Tanzania waweze kuja kuenjoy katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa kweli kumekucha au kumenoga. Naam, tuna vivutio vingi sana kwa kweli. Karibuni sana nchi yetu ya Tanzania. Na hasa katika mkoa wa Mwanza tuna vivutio vingi sana. Fuatilia tu mkoa wa Mwanza utaona tuna Ziwa Victoria na vitu mbalimbali. Naam. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo Watanzania tuna enjoy. Naam. Lakini kwa nukta nyingine nitaka nizungumzie dawa ambayo nilionayo mkononi. Lakini kabla sijaizungumzia dawa yenyewe, inaitwa GUFAX 1 kama mnavyoiona. GUFAX 1 inahusika na nini? Inatibu nini? Tukajifundishe Watanzania na wasiokuwa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza lazima tutambue yako maradhi yanayoitwa ngiri maji na ngiri kavu. Na hiki kitu watu wengi wamekuwa wajui. Ngiri maji ni nini? Ngiri kavu ni nini? Na hii imeathiri watu wengi sana. Imeathiri wakina baba, imeathiri wakina mama na Watanzania wengi na wasiokuwa Tanzania. Watu walikuwa wajui kama mwanamke anaweza kawa na ngiri. Sasa leo sikiliza, ngiri ni nini? Ngiri tutazungumzia kwanza katika upande wa kina baba. Ngiri ni mshipa au ni chango kali ambalo limepitiliza, ndio inaitwa ngiri. Lakini sasa kuna ngiri kavu na ngiri maji, na hapa ndio tutakwenda kujifundisha namna gani ambavyo imetuathiri sana. Ngiri maji ni ile ambayo inapokushika wewe mwanamume, kwanza unasikia tumbo linaunguruma sana, kana kwamba ndani ya tumbo lako kuna kitu kimo ndani ya tumbo kinaunguruma sana, lakini mwisho wa siku utaanza kusikia maumivu makali sana tumboni. Lakini mwisho wa siku hiyo ngiri maji sasa itakwenda kukuletea maji mengi sana katika korodani. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwa muda mfupi sana korodani zako zikajaa maji, na kila korodani moja inaweza ikawa na ujazo wa karibia lita 1 ya maji. Kwa hiyo korodani mbili zikawa na lita 2 za maji. Sasa tayari ukishapata maradhi haya, kumbuka tayari umekuwa ni kilema na tayari utakuwa umeshapungukiwa mambo mengi sana. Huwezi ukafanya tendo la ndoa na huwezi ukafanya kazi nzito. Hiyo inaitwa ngiri maji. Yaani ni mshipa ule ambao tayari wenyewe kazi yake ni kuunguruma na kukuletea maji au kumwaga maji kwenye korodani. Hiyo inaitwa ngiri maji. Lakini ngiri kavu ni ile ambayo inashika katika sehemu ya kitovu kwa nje. Unasikia maumivu makali kama kitu kinachoma, kama vile kichomi, lakini inaelekea kwenye sehemu ya uume. Hata kama ulikuwa na kazi, utachuchumaa, utaiacha ile kazi, utapiga magoti kwa maumivu makali na huwezi ukaendelea na kazi. Hiyo inaitwa ngiri kavu. Kwa hiyo lazima tutofautishe ngiri maji ni nini na ngiri kavu ni nini. Naam, kwa hiyo mtu kisha kuwa na maradhi hayo sasa ya mshipa huo, ngiri kavu na ngiri maji, wewe tayari umepoteza nguvu kazi, huwezi ukafanya kazi yoyote ngumu. Lakini pia wewe umepoteza kabisa tendo la ndoa, huwezi ukafanya tendo la ndoa ipaswavyo, tayari umeshakuwa ni mbovu. Naam, lakini kwa upande wa kina mama tunapozungumzia, nao pia wana ngiri. Tunazungumzia mshipa chango, wao huwa wanaita na watu wengine wanaita chango kali, kwamba chango kali la uzazi, basi ile ni ngiri. Na naye akishakuwa na mshipa huo au akishakuwa na chango hilo kali, maana yake hata tendo la ndoa hawezi kufanya. Atakuwa anapotaka kukutana na mwenzi wake anasikia maumivu. Yeye sasa huwa ni zaidi, maanake lile chango au ile ngiri huwa inashuka moja kwa moja karibia na tundu lile ambalo ni la sehemu ya uke. Kwa hiyo anapoingiliwa anasikia maumivu makali sana, sehemu za tumbo hadi sehemu za kiuno. Lakini mwisho wa siku inasababisha kuharibu mimba, na mwisho wa siku hata kama tanasa ujauzito linaweza likasababisha kuharibu ujauzito wenyewe au asishike ujauzito. Hiyo inaitwa ni ngiri. Kwa upande wa kina mama, hiyo tunasema ni ngiri maji. Yenyewe kazi yake ni kuvuruga asiweze kuwa na mafanikio ya kupata ujauzito na wakati mwingine kuharibu mimba na kutokufanya tendo la ndoa. Lakini pia kusikia maumivu ya mgongo na kiuno na wakati mwingine kushindwa kufanya kazi. Naam. Upande wa kina baba ndo kabisa, maana yake akishakuwa na ngiri kavu au ngiri maji, basi ukimbilia watu kupinda mgongo na maumivu ya mgongo na kiuno. Na wakati mwingine kusikia miguu inachoka sana, hiyo inaitwa ni ngiri kavu na ngiri maji. Sasa kwa ujumla wake hivi vitu Ni namna gani vinapatikana? Vinapatikana kwa sababu sisi wanadamu tuelewe kwamba katika mifumo ambayo Mungu ametuumba nayo, ametuumba mwili mzima. Mwili wetu umejaa mishipa, lakini mishipa hii yote inafanya kazi. Iko mishipa ya umeme. Maana yake tukizungumzia mishipa ya umeme ni ile ambayo inaofanya kazi ili mapigo ya moyo yaweze kufanya kazi sawa. Tunapozungumzia mishipa, iko mishipa ya damu na iko mishipa ya maji. Kwa hiyo kuna mishipa mingi sana. Kwa hiyo wakati mwingine mishipa hii inakwenda kuibuka, na hasa ile mishipa tumboni ambayo ndio tunazungumza chango na mishipa ya ngiri kavu na ngiri maji, kwa sababu ya ulaji wetu wa vyakula. Tumependa sana kula vyakula vitamu. Vitu vyenye sukari sana vinatuletea shida. Vitu vitamu vinaleta shida sana. Lakini pia tumependa kula vyakula ambavyo vinaleta magonjwa mengine kama vile uric acid, vinaleta matatizo kwenda kushtua au kuibua mishipa hii ambayo inatuletea shida leo. Leo tunakuwa na mishipa ambayo wakati mwingine inatuletea ulema katika miili yetu. Sasa suluhisho ni kutumia hii GUFAX 1. Kama unavyoiona imeandaliwa kwenye packet. Imepakejiwa vizuri sana. Imeandaliwa vizuri. Dawa hii imeandaliwa hivi ili kusudi isitoe hewa. Haitakiwi dawa hii iwe inapata hewa au ubaridi uliopitiliza. Ni dawa ambayo inatakiwa iishi katika paketi hii, yani iwe na joto ya kawaida. Isiwe na ubaridi sana wala isiwe na joto kali. Iwe katika hali ya mazingira ya kawaida. Kwa hiyo utaona imetengenezwa kitaalamu sana. Naam. Kwa dawa hii ukiitumia paketi hii moja, wewe hata kama ulikuwa unasumbuliwa na uzazi, kama ni mwanamke, basi ujue kabisa kwa mapenzi ya Mungu mambo hayo utafanikisha. Lakini kwa wale wenye mishipa ya ngiri kavu na ngiri maji, basi tumia dawa hii. Hii dawa ukitumia paketi moja itakusaidia sana, na unaweza ukapona moja kwa moja kama ulikuwa hujaugua kwa muda mrefu. Kwa wale waliougua muda mrefu, basi unashauriwa uweze kutumia paketi hizi 2 mpaka 4, lakini nategemeana umeugua kwa wakati gani. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, huu ni ukweli kwamba ninachokizungumza namaanisha ukweli. Na ofisi yetu inapatikana hapa Masjid Johari, yaani msikitini hapa ndio kuna ofisi yetu, ni opposite na hospitali ya wilaya ya Nyamagana. Kwa wale ambao wanafuatilia, basi ukizungumza Nyamagana, wilaya ya Nyamagana katika mkoa wa Mwanza, basi umeizungumza Butimba, sababu ndio kuna hospitali hiyo ya wilaya ya Nyamagana, na tuko opposite na hospitali ya wilaya ya Nyamagana, na hapa Masjid Johari ndio kuna ofisi yetu. Kwa hiyo ukienda kusubscribe pale kwenye YouTube utakuwa umenipa tafu kubwa sana. Lakini pia utakuwa unapata taarifa mara kwa mara ya vipindi vyetu na utajifundisha mengi. Wito wangu na kushauri, nashauri hivi, wataalamu wengi sana tunaingia kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni ukweli usiopingika na ni lazima tuwe wawazi. Tunapofanya kazi za Mungu lazima tuwe wawazi. Naam, watu wengi wamekuwa wakiingia katika mitandao ya kijamii, lakini lazima tufuatilie huyo mtaalamu anakwenda kununua dawa yake, location yake ikoje, anapatikana wapi, ili hata kama akikuuzia dawa ikakuletea shida au isikusaidie, ujue namna ya kumfuatilia. Kwa hiyo hatuhitaji udanganyifu, hizi ni zama za mwisho na lazima tuwe wa kweli. Sisi wanadamu hatujawa kama wanyama. Mwenyezi Mungu ametupa akili na tuitumie vizuri. Sisi katika imani yetu ya dini inasema Mungu amemuumba mwanadamu na majini si kwa kitu kingine, ni kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukumbuke kwamba uwepo wako leo, kesho haupo, na ukumbuke wewe utakwenda kujibu kwa Mungu. Kwa hiyo ni lazima tuwe wa kweli, na si waganga tu wa tiba asili. Kila mtu kwa nafasi yake, popote pale alipo, jitahidi uwe mkweli tu, kwa sababu riziki anakupa Mungu na Mungu ndiye anaipanga. Lakini kwa wito wangu mwingine, ninaomba kuita na watu wazima wajane, watu wazima wale, matibabu yao ni bure. Ndugu zangu, nisiwachoshe kwa maklipu mengi. Kwa leo niseme inatosha. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukrani, asante.